Yes, habari za hivi punde moja kwa moja kutoka Mashariki ya Kati. Tunaambiwa kwamba gazeti la Kiebrania la Israeli limeidhinisha mpango wa kuondoa askari wake katika ukanda wa Gaza. Gazeti la Kiebrania kutoka nchini Israeli limeripoti kuwa utawala wa Israeli umeidhinisha mipango ya kuondoa wanajeshi katika ukanda wa Gaza baada ya hatua ambazo zimepigwa katika mazungumzo ya kubadilishana mateka pamoja na kundi la Hamasi. Kwa mujibu wa Haaretz, jeshi la Israeli limeidhinisha mpango kadhaa ya kuondoa haraka kabisa wanajeshi kutoka Gaza kama ni jibu kwa hatua ambazo zimepigwa katika mazungumzo hayo. Imeeleza kuwa jeshi hilo limechunguza mchaguo kadhaa katika hatua za kuchukua, ikiwa ni pamoja na kuondoa wanajeshi katika ukanda huo ambao wanagawanya Gaza katika sehemu mbili. Gazeti hilo limeripoti kuwa japokuwa jeshi la Israeli lilikuwa limeshaanzisha miundombinu mingi pamoja na ngome kadhaa katika eneo hilo, lakini limesema kwamba linaweza kuharamisha askari na ikisisitiza kwamba utayari wake wa kutekeleza makubaliano yoyote yatakayofikiwa kati ya utawala huo pamoja na wanajeshi wa Hamas kutoka Palestina, ikiwa ni pamoja na kuondoa haraka wanajeshi kutoka Gaza. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israeli imeripoti hapo awali kwamba ujumbe katika utawala huo ambao unaongozwa na mkuu wa Mossad David Barnea pamoja na mkuu wa idara ya usalama wa ndani kabisa Shin Bet Ronen imesafiri kuelekea Qatar ili kuendeleza mazungumzo. Kabla ya kutolewa tangazo hilo, Benjamin Netanyahu alikutana na Steve Witkoff, mjumbe maalum wa rais mteule wa Marekani Donald Trump na masuala ya Mashariki ya Kati. Nalo gazeti ya Yedioth Ofer limenukuu duru za kisiasa na kuripoti kwamba 90% ya makubaliano ya kubadilishana mateka ni kati ya Israeli pamoja na Hamas yamekamilika. Na wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba zaidi ya Wapalestina takriban 4,000 wamekuwa vilema katika mashambulizi ambayo yanaendelea pale Gaza. Wanasema kwamba mkurugenzi katika kitengo cha takwimu katika Wizara ya Afya ya Palestina katika ukanda wa Gaza amesema tangu kuanza kwa vita Oktoba 7 mwaka wa 2023 hadi mwishoni mwa mwaka uliomalizika hivi karibuni 2024, kesi takribani 4500 za kukatwa kwa miguu sehemu ya juu ama ya chini zimerekodiwa, ikiwa ni matokeo ya mashambulizi ya anga pamoja na ardhini ambayo yanaendelea kufanywa na Israeli. Zahedi Wahidi, mkurugenzi katika kitengo cha takwimu cha Wizara ya Afya ya Palestina katika ukanda huo, ameongeza kuwa 18% ya watu kukatwa viungo, yani kesi 800 ilitokea kwa watoto na 12% yani kesi 540 ilitokea kwa wanawake. Wakuu wa kitengo cha takwimu katika Wizara ya Afya ya Palestina katika ukanda huo wamesema kwamba takwimu za watu kukatwa viungo zinaonyesha ukubwa wa maafa ambayo raia wa Palestina wanakabiliana nayo kutokana na kutowezekana kukusanya takwimu sahihi kutoka katika sehemu ambazo zinaendeleza vita hivyo. Na madaktari, maafisa wa serikali wanatabiri kwamba idadi ya kesi za kukatwa viungo haswa miongoni mwa watoto ni mara kadhaa ya takwimu ambazo zitatangazwa. Mpenzi mtazamaji, tukiwa hapo hapo Mashariki ya Kati, twende tukaangalie kinachoendelea pale Paris, Ufaransa, ambapo tunaambiwa kwamba maandamano makubwa kabisa yamefanyika Paris kuunga mkono wa watu wa Gaza. Mji mkuu wa Ufaransa Paris umeshuhudia maandamano makubwa ya kuunga mkono Palestina na kulaani jinai ambazo zinafanywa na jeshi la Israeli katika ukanda wa Gaza. Wafuasi wa wananchi wa Palestina nchini Ufaransa wamefanya maandamano makubwa kabisa kulaani jinai ambazo zinafanywa na utawala wa Israeli katika ukanda wa Gaza na kutoa mwito wa kukomeshwa mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina. Waandamanaji hao wakiwa wamebeba mabango pamoja na mebeharu walipiga nara kama vile Israeli ni muuaji, Palestina ibakie hai na Israeli inaua watoto wa Kipalestina, wakitaka kukomeshwa kwa mauaji halaiki pamoja na ukoloni. Mbali na Paris, Ufaransa ni miji mingine mikubwa katika bara la Ulaya imeshuhudia maandamano makubwa ya kulaani jinai hizo za Israeli na kutangaza himaya ya uungwaji mkono kwa wananchi wa Palestina.
Wito wa waandamanaji hao ni kusitishwa vita na kufunguliwa njia ya kufikishwa misaada ya kibinadamu kwa wananchi katika ukanda huo ambao wanakabiliwa na hali mbaya ya kibinadamu. Kwingineko ambacho kinachopigiwa kelele ni kulaaniwa kwa waandamanaji ambao wanaiunga mkono Palestina katika mataifa mbalimbali ulimwenguni. Anakuambia ni mashambulio ya Israeli dhidi ya hospitali ya kituo cha matibabu. Waandamanaji hao wametoa wito wa kuachiliwa huru madaktari, hasa mkuu Hassan Abu Saliva, mkurugenzi mkuu katika hospitali ya Kamal Adwan ambaye alitiwa mbaroni hivi karibuni na wanajeshi wa Israeli na kupelekwa kusikojulikana. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja turudi katika taarifa yetu hii, hasa pale huko huko ukanda wa Gaza, ambapo tunaambiwa kwamba askari wa Kiisraeli ameshtakiwa Sweden kwa kushiriki katika vita vya Gaza. Wanasema vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti kuhusiana na kuwasilishwa mashtaka dhidi ya mwanajeshi katika utawala huo huko nchini Sweden kutokana na kushiriki katika jinai pale Gaza. Katika siku za hivi karibuni kumewasilishwa mashtaka dhidi ya wanajeshi wa Israeli katika nchi mbalimbali zikiwemo Brazil, Argentina pamoja na Sri Lanka, jambo ambalo limezidisha wasiwasi wa utawala huo kuhusu kufuatiliwa kisheria wanajeshi wake kote duniani. Hivi karibuni askari wa jeshi la Israeli alitoroka kutoka Brazil baada ya mahakama moja nchini humo kuamuru polisi wa nchi hiyo kumchunguza mwanajeshi huyo wa Israeli ambaye alisafiri hadi katika nchi hiyo akituhumiwa kufanya uhalifu wa kivita pale Gaza. Kutokana na kuongezeka wasiwasi katika utawala huo kuhusiana na kutiwa mbaroni askari katika utawala huo katika nchi mbalimbali duniani, vyanzo vya usalama katika utawala huo wa Israeli vimeonya kuhusiana na suala hilo. Redio pamoja na televisheni za Israeli zimeripoti kuwa malalamiko takriban 50 dhidi ya askari katika utawala huo anakwambia yamesajiliwa katika nchi 10 duniani. Gazeti la Israeli Haaretz limeripoti taasisi ambazo zinafungamana na serikali zinajiandaa kuwasaidia wanajeshi ambao wanaweza kukamatwa ama kufunguliwa mashtaka wakiwa safarini nje ya nchi kwa kuhusika na uhalifu wa kivita huko Gaza. Wanajeshi hao wa Israeli wamearifiwa juu ya kuangalia upya uamuzi wao wa kusafiri nje ya nchi, na wakati huo huo wanapaswa kutumia kwa kiwango kidogo kabisa mitandao ya kijamii. Pale Irani, nchi hiyo inasema kwamba inafanya mazungumzo ya kufufua mapatano ya nyuklia pamoja na Troika ya Ulaya siku ya kesho. Mji wa Geneva, Uswizi, kesho unatarajiwa kuwa ni mwenyeji katika mazungumzo ya nyuklia ya Irani pamoja na mataifa matatu ya Ulaya ya Uingereza, Ufaransa pamoja na Ujerumani. Wanasema tayari wawakilishi katika mataifa husika katika mazungumzo hayo wamewasili Geneva kwa ajili ya mazungumzo hayo.